Ni katika kongamano la 20 la wamiliki wa hoteli na wahudumu wa huduma za vyakula nchini lililofanyika kaunti ya Kwale. Wawekezaji wamehimizwa kuwekeza katika mikahawa na vyumba vya malazi, kwani Wizara ya Utalii inashirikiana na wizara zingine katika maendeleo ya miundombinu ili kutoa mazingira bora ya uwekezaji na utalii. Akiongea katika mkutano huo, katibu wa kudumu katika idara ya utalii John Ololtua amesifia kuwa mpango huu wa kuanzisha mradi wa kitaifa ya uainishaji wa hoteli utatoa alama ya ubora kwa hoteli kwa kuhakikisha kuwa huduma bora, malazi na miundombinu bora za mikutano zimedumishwa ili kuvutia zaidi watalii wa ndani na kimataifa.
We intend to launch a program commencing this year where we want to target to classify all the hotels in the country. And the classification is very important because it gives you a mark of quality and makes it easy for those who are intending to visit our country.
Kwa sasa sekta ya utalii imerekodi maendeleo makubwa tangu mwaka wa 2022 ambapo watalii milioni 1.4 walitembea nchini na kupata mapato ya bilioni 268, na kufikia sasa watalii zaidi ya milioni 3 wameweza kutembelea nchi ya Kenya, lengo kuu likiwa kuongeza idadi ya watalii hawa hadi milioni 5 ufikapo mwaka wa 2027.
If you look at 2022, for example, we were having about 1.4 million tourists by the end of 2022, which was giving us an income of about 268 billion as income that we are getting from tourism. Currently, we are above 2 million, but our objective and our aim and our focus is to be able to grow the number of tourists.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani, serikali kuu inafanya juhudi za kukuza utalii wa kaunti hiyo kwa kuanzisha miradi mbalimbali ukiwemo upanuaji wa uwanja wa ndege wa Ukunda, na kwa sasa asilimia 95 ya miradi hii imekamilika.
I wish to acknowledge the national government in putting up efforts to support the growth of the tourism sector in the county. The expansion of Ukunda Airport, that has really helped us as a county. Tarmacking of Samburu Kinango Road.
Hata hivyo, serikali kuu imepongezwa kwa kutenga shilingi bilioni 4.9 kwa hazina ya utalii na shilingi bilioni 2.2 kwenye hazina ya kuhamasisha utalii katika bajeti ya mwaka wa kifedha ya 2024/25 iliyorudishwa bungeni na Rais William Ruto.
I would like to appreciate the government for extending 4.5 billion shilling to Tourism Fund and the 2.2 billion to Tourism Promotion Fund.
Masi Sami, Undugu TV.